Aisha amesingiziwa zina na walozusha walikuwa ni wanafiki katika mji wa Madina wakishirikiana na Wayahudi. Sifa mbili za Wayahudi na wanafiki zinafanana, piga vita Uislamu. Ndio fursa imetokea, wakazusha kwamba Bi Aisha radhiallahu anha amefanya zina, amefanya uchafu. Yale maneno yakaenea katika mji wa Madina mpaka yakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yakafika kwa masahaba, mpaka baadhi ya masahaba wakaamini, sio masahaba tu, mpaka baadhi ya ndugu wa Abubakar wakaamini kwamba Aisha akafanya uchafu. Aisha hana habari, amerudi anaumwa, yuko ndani. Mama mmoja anayemlea siku moja akajikwaa. Katika mila za Kiarabu kijikwaa unamlaani ambaye unamchukia. Kwa alivyojikwaa akamlaani Mistah. Akamwambia wewe unamlaani huyu unamjua? Akamwambia Aisha, hujasikia stori za mjini? Sasa mimi sijasikia. Ikabidi amueleze. Aisha karikola akaona kwamba ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika. Anaumwa lakini alikuwa anakuja anafungua tu pazia anamwangalia kaifa halu, kivipi unaendeleaje, afu anafunga anaondoka zake. Hambembelezi, hakai naye, hamfuti jasho, hamlishi matunda kama alivyokuwa akifanya zamani. Lakini hakujua sababu. Akagundua kwamba kumbe ndio sababu Mtume amebadilika. Kwa hiyo Aisha anasema homa yangu ikaongezeka mara mbili kwa kusingiziwa. Ni binti mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi amuite mzee Abubakar na mama yake Aisha. Wakaenda mpaka kwa Aisha, nasimulia Aisha akasimulia kisa hichi mwenyewe. Wakamwambia maneno mazito sana. Ya Aisha, ewe Aisha, kama hujafanya madhambi ya zina, sayubriukillah, kutoka mbingu ya saba, Mwenyezi Mungu atakutakasa na uchafu huo kutoka mbinguni. Wa in kunti almamti bidhambi, lakini kama umeteleza ukafanya dhambi, fastaghfirillahi watubi ilayhi, basi mtake maghfira Mwenyezi Mungu na rudi kwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, maneno mazito yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kipenzi wake, mke wake ambaye ametangaza mara kadhaa kwamba anampenda kuliko binadamu yote katika mgongo wa ardhi. Kwa hayakuwa maneno mepesi kama ninavyoyazungumza mimi, yalikuwa ni maneno yanayotoka kwa uchungu mkubwa kutoka katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya kipenzi wake. Na hayakuwa ni maneno mepesi katika masikio ya Bi Aisha radhiallahu anha ambaye anajua hakuna anayempenda zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imefikia kumpa khiari mbili, Mtume hajui amefanya au hajafanya. Anasema nikamgeukia baba yangu nikamwambia, ya aba ajibi nabii sallallahu alaihi wasallam, e baba yangu mpenzi, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mjibu nini manake? Kwamba mimi usiseme haya maneno, mimi nimelea mtoto wangu vizuri, tabia zake nzuri, hawezi kufanya hicho kitu. Yaani atetee binti yake, ndio mzazi wake aliyemjua. Mzee Abubakar anaangalia chini, kamrudia mamake, ya amma ajibi nabii, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama anaangalia chini. Aisha baada ya kuona si mume wake, si baba yake, si mama yake, si ndugu zake wa karibu, hakuna anayemwamini, akakumbuka yuko nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akamkimbilia akasema, mimi sina cha kusema, wallahu almusta'an ala ma tasifun, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutaka msaada kwa haya mnayozungumza. Fasabrun jamil, subira ni jambo jema. Wallahu almusta'an ala ma tasifun, namtaka msaada Mwenyezi Mungu kwa haya mlionizushia. Subhanallah, almusta'an. Kwa haya maneno ikashuka surati Nur. Surati Nur aya zote karibu 5 za mwanzo. Dakika hiyo hiyo, yani Abubakar hajaondoka, mke wake hajaondoka, Aisha yuko pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam amebadilika. Baada tu ya kukaa vizuri, akaambia amekuja Jibril amekusafisha. Akaanza kuzisoma aya za surati Nur kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakika wale waliokuja na hadithi hii ni kikundi miongoni mwenu. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, sidhani kwamba hii iliyotokea ni shari kwenu, bali ni khairi kwenu. Khairi gani? Yale mafundisho ambayo yanapatikana katika surati Nur. Abubakar kafurahi, anamwambia binti qumi ishkuri annabii sallallahu alaihi wasallam, binti yangu simama, mshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesafishika, umekuwa msafi. Aisha akasema la wallahi, sitafanya hivyo, bali nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenitakasa kutoka mbingu ya saba katika haya ambayo nyinyi hamkuwa mnaamini. Kwa maana nyingine, siwezi kukushukuru wewe baba, siwezi kukushukuru wewe mama, siwezi kumshukuru Mtume kwa sababu hamkuniamini maneno yangu. Aliyonisafisha ni Mwenyezi Mungu baada ya mimi kumlilia. Hii ndugu zangu inatufundisha nini? Yote haya ni mafunzo ya kuonyesha jinsi gani ambavyo tunavyokimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas kabisa, kwa yakini kabisa, tukawa hatuna njia nyingine zaidi ya kusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake, bila kuweka fikra kwamba kuna fulani au ilani au sijui nani. Wewe ukaweka yakini yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wallahi tatizo lako litaondoka, shida yako itaisha. Tatizo kubwa yakini, na hapa ndo shetani anapotuchezea kukosa mahusiano sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kumchukulia Mwenyezi Mungu kiwepesi, kumjaribu Mwenyezi Mungu katika maombi yetu. Kwa hiyo fafiru ila Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, ilikuwa ni darsa inanihusu mimi, lakini inawahusu nyinyi ndugu zangu Waislamu na wote ambao wanatuangalia, kwamba sisi tuna matatizo mengi sana sana sana. Kama sisi masheikh tunapata simu, wallahi unashindwa kulala usiku. Sio tatizo lako, hata mtu alikupigia simu hujui jina lake, amepiga kutoka wapi, huelewi, lakini anakuhadithia wewe, ndoto zako zote zinakuwa zinabeba shida zake yule bwana. Matatizo katika jamii, wengine mpaka wana shetani anawaingia, wanakwenda kuombewa na mitume wa Kikristo, sio mitume wa dini gani nyingine kule. Ukimuuliza anakuambia nimejaribu, nimefanya, lakini yote ni kukosa nini? Ni kukosa yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kukosa connection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambua kwamba wewe ni fakiri na hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.